Yarakoye. Oh ya yarakoye.
Mara ya kwanza tunapopatana na mzee Lepilian Lempakany, tunamkuta akiwa nje ya nyumba yake ndogo katika kijiji cha Longewan akiota jua na baadhi ya wajukuu wake wengi.
Yarakoye. Oye yarakoye. Eya. Koye. Oye yarakoye.
Mzee wa umri wa miaka 98 ambaye siha yake inaonyesha wazi kuwa ni mzee aliyebugia chumvi ya kutosha.
Hakuna macho, hakuna masikio, mguu na kuvunjika.
Tunapoanza kumhoji, tunaambiwa kuwa uwezo wake wa kusikia ni hafifu, na kwa hivyo kila wakati tunapomuuliza swali lazima iwe kwa sauti ya juu.
Kwani wewe ulikuwa unawaambia nini mpaka wanakubali hao wote?
Aha. Jara.
Alihamishiwa hapa na wanawe kutoka kisiwa anachomiliki baada ya kuanza kukumbana na changamoto za maisha huko, kwani hana hata mmoja wa wakeze 7, kwani wawili waliaga dunia ilhali wengine 5 walimhepa kwa kile tulichoelezewa ni kutokana na uzee wake.
Sasa ngine mama ngine iko manyumba ya watoto yao, wengine anawachilia mimi watoto natoroka.
Haja yetu kubwa hata hivyo ni kukifika kisiwa cha Parmolok anachokimiliki, ingawa amehamishiwa kijiji cha Longewan kwa ajili ya uzee na kumwachia mwanawe mmoja. Na huu unakuwa mwanzo wa safari ya kilomita 50 kuelekea mahali panapoitwa kampi ya samaki, ambako safari yetu ya kuelekea kisiwani kwa mashua inastahili kuanzia. Tunachukua hatua za kiusalama kabla ya kuabiri mashua, tayari kuelekea kilipo kisiwa cha Parmolok, safari ya majini ya karibu saa nzima ambayo mzee Lempakany anaifahamu vyema tangu ujanani.
Hiyo milima alikuwa ya baba ile wasee tatu, mzee ile kubwa anakalia mpaka yeye nasalia anawachia mwingine, hiyo nakaa nasalia mpaka yeye anawachia watoto mtoto yake tu. Sasa baba ile kusaa mimi baba yake anasalia yeye hapa nakaa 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 mpaka na saa sisi anawachilia mimi.
Kisiwa cha Parmolok kikipewa jina la utani la kisiwa cha mapenzi, na hili likatupa kiu ya kutaka kujua zaidi kukihusu. Mzee akitoa ufafanuzi kuwa ilitokana na idadi ya wanawake aliowaoa na kuishi nao hapo na wana waliomzalia, wengi wakimpenda waliposikia ni mmiliki wa kisiwa kizima.
Baba yake tu bora nilipenda mimi, na hata kama ndio anakataa mimi na baba yake napenda mimi kuchukumupa, mimi nachukua.
Na je, mzee anania kuuza kisiwa hiki?
Hapana. Nausia namna gani na watoto iko? Hapana.
Siku yetu na mzee Lempakany inapokamilika jioni, kama kawaida yake anakaa kando ya moto aliyowashiwa kujiondoa kibaridi na kupiga soga na wanawe na wajukuu na vitukuu wake, tayari kwa mwanzo wa siku nyingine. Kila mmoja wetu atakapoondoka kutoka kwa uso wa dunia hii, kuna sifa fulani ambayo itawafanya watu kumkumbuka. Naye mzee Lempakany atakumbukwa kuwa Mkenya aliyemiliki kisiwa hiki cha Parmolok kinachosimama tisti kwenye ziwa Baringo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Baringo.